Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha Kitabu Chetu. Bado tupo katika kitabu cha Mungu Hakopeshwi. Karibu, hapa ndo nyumbani. Saada alimkaribisha Hafidh baada ya kufika kwao. Ahsante, nimepafahamu, tutakuja tu. Hafidh aliitikia kwa taratibu, utasema mtakatifu kweli. Karibu upite ndani, hata sio leo, siku nyingine inshallah. Hafidh alikataa haraka haraka, aliogopa asije akakutana na wazazi wake wakati yeye hakuwa na nia ya kumuoa kweli. Alikubali kwenda kwao ili kuteka imani yake kuwa anayoyasema ni kweli. Usiogope, hakuna mtu, yupo shoga yangu tu. Ala, wazazi wapo wapi? Wamekwenda mazikoni shamba. Usihofu, watakawia kurudi. Hafidh alikubali kuingia ndani baada ya kuambiwa kuwa wazazi hawakuwepo, lakini pia alikuwa anataka kumuona huyo shoga. Alijipa moyo kuwa baada ya Saada itakuwa zamu yake. Hafidh hakutaka kumbakisha mtu. Kila binadamu aliyeitwa mwanamke alitaka awe naye. Hakujali kitu chochote, si kabila, si umri, wala si dini, ili mradi ameshakuwa mwanamke basi twende. Lakini ajabu ya Mungu, kwenye nyumba yake, ndani ya chumba chake, kuna fahari ya mwanamke mwenye kila sifa ya kuitwa mke wa mtu ambaye ni mzuri wa sura na mzuri wa tabia, lakini hata habari naye hana. Ama kweli wewe unaposema wa nini, mwenzio husema nitampata lini. Kuna baadhi ya wanaume walimuonea gere Hafidh kumpata Laila. Walitamani bahati ile ingeangukia kwao. Walihisi labda Mungu kampendelea, kwa sababu katika maisha ya Hafidh hakuna kilichokosekana, kila kitu kabarikiwa, masha Allah. Lakini usilolijua sawa na usiku wa kiza. Hafidh hakuiona thamani ya Laila na alimuona kama mdudu, hata aliona kinyaa kumgusa. Tangu alipomuoa anamlaza sakafuni, hata hana habari naye. Baada ya kuingia ndani, Hafidh alishtuka kumuona Zahra. Alitaka kurudi nyuma, lakini alizuiliwa na sauti ya Saada. Karibu, karibu upite, huyu ndo shoga yangu anaitwa Zahra. Hafidh aliganda pale pale mlangoni, hakujua nini cha kufanya, ima ajikaushe aingie ndani au akubali kushindwa atoke nje. Alibaki kaduaa. Karibu ukae, mimi nipo ndani mara moja, na badili kisha nitakuungeni. Saada alitoa udhuru ili wapishe Hafidh na Zahra wapate nafasi ya kuzungumza. Baada ya Saada kuingia ndani tu, Hafidh alitaka kutoka, limemshinda. Unakwenda wapi? Zahra alimuuliza kwa kejeli. Nilipotoka, naye Hafidh alijibu kwa dharau. Tumboni kwa mama yako utaweza? Lakini sio kosa lako, lazima utafikiri hivyo, maana huna pa kuweka uso wako, bora urudi ulipotoka. Zahra alizidisha dharau. Zahra, sijisikii kuzungumza na wewe, niache niondoke. Mimi sio nilokuita. Vipi uniombe ruhusa ya kuondoka? Kazi iliyokuleta bado hujaikamilisha. Kazi? Kazi gani? Unaniuliza mie? Huku umekuja kufanya nini ndani ya nyumba ya mwanamke, tena mjane? Na kwa wakati huu unatakiwa uwepo dukani kwako. Ndivyo ulivyoaga kwenu? Sikiliza Zahra. Useme nini wewe usikilizwe? Usikilizwe kama nani? Basi hilo ndilo ninalotia kinyaa, kuwa wewe ndo mume wa dada yangu. Nahisi kutapika kabisa. Mwanamme gani wewe wa kuitwa mume? Zahra, chunga kauli zako, ama utakuja kujuta kwa nitachokisema. Hafidh, kwa nini unafanya hivi lakini? Unakosa nini ndani hata unakuja kutafuta nje? Maisha yangu hayakuhusu.
Angalia ya kwako. Kweli maisha yako hanihusu, lakini siwezi kumuona dada yangu anateseka. Hata kama yumo kwenye maisha yako, lakini bado atabakia kuwa dada yangu. Uhusiano wetu sisi ni wa damu na nyama, hauwezi kuvunjika hata iweje. Aha, sasa nimekupata. Kumbe huyu mpuuzi mwenzio kaja kukushtakia, sio? Mkeo unamwita mpuuzi? Hii ya leo mpya. Ha, mimi hakunishtakia chochote, yote unayofanya yanajulikana. Kama hakukushtakia wewe ulijuaje kama nataabika? Dunia haina siri, yote unayofanya hata mtoto mdogo anayajua. Haina haja mtu kuyatafuta, yanakujia mwenyewe kwa mzo. Hii ndiyo tabu yenu wanawake, kazi yenu nyinyi kuzua tu. Hamwezi kumwacha mtu kuendelea kubaki na heshima yake. Heshima yenyewe ndo hii, na uzuliwe kwa lipi? Na haya niliyoona leo pia ni uzushi. Ama mzoea punda farasi hapandi. Unamwacha mke mzuri ndani ya nyumba, unakuja kuhangaika na wajane mitaani, upewe nini tena? Hafidh alitahayari, hakuwa na la kujibu. Alibaki kumtazama huku mapumzi akimtoka kama ng'ombe mkali. Kisha huyo katoka bila ya hata kuaga. Zahra alikusudia kumtia aibu Hafidh, ajue sasa kuwa ukweni ameshatambulika, ili awache alionayo. Hii ndio aliyoiona njia ya kuinusuru ndoa ya dada yake. Alijua kuwa kutokana na tabia za Hafidh, basi asingeliweza kukaa kumsemesha kwa lugha ya taratibu, asingemfahamu. Hivyo aliona bora kutumia njia hii, itakuwa ni rahisi kwake kufahamu. Hafidh baada ya kutoka kwa Saada hakurejea tena dukani. Alifululiza moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Kufika alifungua mlango kwa ghadhabu, akaubamiza na ukuta ukatoa mshindo mkubwa, hata ikamfanya Bi Maimuna awache shughuli zake jikoni, akimbilie ukumbini ashuhudie kilichotokea. Kama walioambizana, naye Bwana Harub alitoka mbio chumbani kwake akaja ukumbini kushuhudia kinachotokea. Bibi na bwana walibaki kimya baada ya kumwona Hafidh kasimama mlangoni, mabega kayapandisha juu, utasema mgonjwa wa pumu. Macho yamemtoka, akipumua pumzi nzito. Bila salamu wala kalamu, aliingia ndani kwa fujo, akaongoza moja kwa moja mpaka juu. Aliwapita wazazi wake kama hawaoni. Laila, aliita kwa sauti yake ya mwisho. Laila! Laila baada ya kusikia sauti ile aliganda badala ya kuitikia. Hofu imemjaa, kabaki kazubaa tu. Bwana Harub na mkewe wamebaki pale pale kama wamegandishwa. Kila mmoja alipigwa na bumbuazi. Akili ya Bi Maimuna ilirejea, akakurupuka, akataka kwenda juu kuwasikiliza. Bwana Harub hakumruhusu, aliwahi mkono wake akamzuia. Waachilie wenyewe, hayo ni mambo yao baina yao, mume na mke. Wewe unataka kuingilia nini? Huachi ushawishi? Bwana Harub alimkaripia mkewe. Lakini mtazame Hafidh alivyo leo, asije akamdhuru mtoto wa watu. Maana sasa ameshamgeuza ngoma, kila siku anampiga, na sisi siku zote tunanyamaza kimya tu. Bi Maimuna alilalama. Nakwambia waachie mambo yao, wewe na kuhusu nini kuingilia maisha ya watu? Haya si maisha ya watu, watu hawaishi hivi. Huu ni unyama. Yule ni mtoto wa watu pia, ana wazazi wake. Hatukumuokota, tumemtoa kwa wazazi wake. Mbona mnamfanyia karaha? Hafidh alifululiza moja kwa moja mpaka chumbani kwake, na alimkuta Laila kajibanza ukutani, macho yamemtoka, anatetemeka kwa woga. Hofu ilimjaa Laila baada ya kusikia sauti ya mumewe. Sauti ilijieleza wazi kuwa hapakuwa na kheri kwa jinsi ilivyokuwa kubwa na inavyotetema kwa hasira. Na pia haukuwa muda wake wa kurudi nyumbani wakati huo. Alijaribu kuvuta kumbukumbu kuwa leo amefanya nini hata mumewe arudi kwenye hali ile, lakini hakupata jawabu. Alipigwa na butwaa hata asiweze kuitikia. Kajibanza ukutani kama mjusi akisubiri hilo dhoruba alokuja nalo mumewe.
We kikaragosi, mimi nakuita hata usitikie. Manake nini? Mimi mpuuzi sio? Sio hivyo. Nyamaza kenge we. Mwanamke gani we usiyekuwa na malezi? Ama hivi ndivyo ulivyofundishwa kwenu? Mbona siku nimekwambia nyamaza, ulipotakiwa ujibu ulinyamaza kimya. Sasa nakwambia nyamaza, ndo unazungumza. Una malezi gani wewe? Mwanamke gani wewe wa kuitwa mke wa mtu? Hujui hata kuficha siri za ndani? Umesikia wapi mke akatoa siri za mumewe nje? Siri? Mbona sijafahamu? Aha, sasa unajifanya hujui kitu eh? Umekwenda kusema nini kwenu kuhusu mimi? Basi sikiliza nikwambie, hayo uliyokwenda kushtaki haikuwa dawa. Nitaendelea kufanya nipendavyo na wala hamtoweza kufanya chochote, na wewe utaendelea kukaa humu ndani kama unavyokaa, hakitabadilika kitu. Unafikiri mimi ninafurahi ninapokukuta humu ndani na kuona kama kinyago tu? Mimi tokea mwanzo nilikuwa sikutaki na nitaendelea hivyo hivyo. Sijakiona cha muhimu kwako. Humu ndani unaishi kwa nguvu za mzee tu. Ingelikuwa si hivyo ningekusha kutimua zamani. Unafikiri na kuhitaji mimi? Kwa kipi? Laila kabutwa, hakujua yote haya yametokea wapi. Hizo salamu ulizompa Zahra zimenifika, nawe nakupa salamu zake. Mwambie azichunge njia zake anazopita, ama ipo siku atakuja kukanyaga mwiba. Asifanye anajua sana kuzungumza. Mimi ninajua namna ya kumnyamazisha mwanamke. Hafidh, unajua kuwa sikufahamu salamu zipi nilizompa Zahra? Mimi sikuzungumza naye karibuni. Oho, siku zote nilikuwa najua mwanamke wewe huna wema, lakini sikujua kama ni mnafiki kiasi hiki. Zahra alijuaje yote yale kama wewe hukumwambia kitu eh? Usinifanye mpuuzi mimi. Hili ni jambo la ndani ya familia. Basi nani atatoka akamwambie Zahra kama si wewe kenge eh? Nimemwambia nini? Mbona unaniacha? Nyamaza! Hafidh alimrushia mkono wa uso Laila, ulikwenda sambamba na sauti yake. Mkono ulitua sawa sawa kwenye shavu la Laila. Kwa vile Laila alikuwa dhaifu na wala hakutegemea mkono ule, hakuweza kuupokea, ulimwangusha chini. Bahati mbaya, karibu yake kulikuwa kuna kiti, aliangukia magoti, kichwa chake kikagonga sawa sawa juu ya mkono wa kiti. Mshindo ule ulimwangusha tena upande wa pili na kubiruka kifudifudi. Kabla ya kufika chini, shingo yake ikapokelewa vyema na ncha ya meza, na meza nayo haikutaka kumpokea, ikamrusha tena angani, uso ukiwa mbele. Hatimaye ardhi ilimpokea na alifikia kwa paji lake la uso. Baada ya paji lake kufika kwenye ardhi, kichwa kikatoa mshindo mkubwa, akatulia pale pale chini kimya, hakutoa sauti hata moja tokea alipopokea kofi kwenye uso wake mpaka akafika chini. Hafidh hata hakutaka kumwangalia kaumia wapi. Alimruka akatoka chumbani kwa hali ile ile aliyoingia nayo na kumwacha Laila kalala kifudifudi sakafuni. Bwana Harub na mkewe walisitisha malumbano yao baada ya kusikia mshindo mkubwa kutoka juu. Wote kwa pamoja walikurupuka mbio kufuata sauti ya mshindo ulipotokea. Kwa vile Bwana Harub alikuwa mgonjwa wa miguu, hakuwa na mbio kubwa. Bi Maimuna alimtangulia. Alipofika ngazini, alipishana na Hafidh kama miguu ya baskeli. Yeye anapanda, Hafidh anashuka. Hakuna aliyemsemesha mwenziwe. Kila mmoja alionekana kuwa na haraka na alipokwenda. Bi Maimuna alipofika chumbani mwa Hafidh alimkuta Laila amelala sakafuni, kimya, hafurukuti. Alimsogelea mbio, akajaribu kumuita huku akimtingisha, lakini hakuitika. Bi Maimuna alianza kupiga mayowe ambayo yalizidi kumshtua Bwana Harub. Kuna nini? Alijiuliza mwenyewe. Hakuna kumjibu. Ili apate jawabu, aliona akaze mwendo akayashuhudia mwenyewe. Kuna nini? Bwana Harub alivamia ndani na swali. Sijui kamfanya nini huyu mtoto. Laila hataharuki. Bi Maimuna alijibu kwa vilio. Sasa ndiyo pige mayowe? Una wazimu? Unataka kujazia watu bure hapa? Itakuwa kaanguka tu huyo akapoteza fahamu. Na hakika Hafidh kamfanya kitu, si bure. He, na wewe kila kitu basi umshtumu Hafidh tu? Ndiyo, Kwa sababu ndiye aliyekuwemo humu kabla ya kutokea mshindo. Kisha baada ya hapo kaondoka, kamwacha hivi hivi, wala simsaidie hata kuinuka. Hebu acha ujinga wako, nisaidie kumuinua tumpeleke hospitali, isije kaja kuwa balaa mtoto wa watu. Sasa ndo natambua hilo. Hebu inuka huko, usiniletee ujinga. Sasa hivi si wakati wa kulaumiana, tumwahishe hospitali. Alhamdulillah, leo Mungu kakupa imani si haba. Bi Maimuna aliinuka kumsaidia mumewe kumuinua Laila, lakini hakumuweza. Laila hakuwa mwepesi kiasi hicho. Basi nyinyi wanawake kazi yenu maneno mengi tu, basi hakuna hata moja mnaloliweza. Kwa maneno tu hakuna anayekuwezeni. Bwana Harub alibwata baada ya kuona kuwa mzigo unamwelemea yeye wote, naye hakuwa na nguvu hizo tena kumbeba mtu. Ameshakuwa mtu mzima. Wamebaki wakimburuta tu. Walipofika ngazini walibaki wanatazamana, hawakujua vipi wangeweza kumshusha ngazi. Sasa waliona raha ya ghorofa. Kila mmoja alishika kiuno, anaziangalia ngazi huku akitafakari vipi wataweza kumshusha. Bwana wewe, mimi naona tusizidi kumuumiza. Ukweli wenyewe hatumuwezi. Tutakuja kumuumiza yeye, tujiumize na sisi. Bora tumwite daktari hapa nyumbani. Bwana Harub bila kujibu chochote alitoa simu yake mfukoni akampigia simu daktari. Anakuja. Halafu wewe kumbe wakati mwingine unakuwa na akili. Bwana Harub na dharau zake kama kawaida. Bi Maimuna hakumjibu kitu. Akili yake yote ipo kwa Laila. Baada ya muda kidogo daktari aliwasili. Wakati huo Bi Maimuna na mumewe tayari wameshamburuta tena Laila hadi chumbani kwake. Wakamlaza juu ya kitanda baada ya juhudi kubwa kufanyika hata akaweza kumuinua. Laila ndiye ikawa mara ya mwanzo kukilalia kitanda hiki tokea alipoolewa miezi 6 iliyopita. Daktari alianza vipimo vyake. Bi Maimuna moyo ulimwenda mbio kama farasi wa vitani. Daktari baada ya kuridhika na uchunguzi wake aliinua uso wake kuwatazama wazazi wale. Alimuona Bi Maimuna alivyobabaika. Aliinuka akamvuta mkono Bwana Haru, njoo tuzungumze. Bi Maimuna alizidi kubabaika, alimtazama daktari kwa macho ya udadisi. Wewe baki na mgonjwa, sisi tupo huku nje kidogo. Daktari alimtuliza Bi Maimuna. Sasa naye Bwana Harub hofu ilimshika. Kuna nini tena kinachotaka kuzungumzwa nje? Baada ya kutoka nje, daktari alimshika bega Bwana Harub. Pole sana mzee, kijana hayupo tena, ameshaondoka zamani, alimweleza kwa sauti ya upole. Eti unasema nini? Una wazimu we? Bwana Harub alimrukia kwa hasira, hakulitegemea lile. Alimvamia daktari akamshika ukosi wake wa shati. Control yourself mzee. Hiyo ndiyo habari, Laila ameshafariki. Amefariki tokea alipopigwa shingo yake kwenye kitu chenye ncha kali. Niondokee na upuuzi wako hapa. Bwana Harub alikatisha kauli yake baada ya kumuona mkewe amesimama mbele yake akisikiliza kilichokuwa kinazungumzwa. Haru, sasa hasira zako hazisaidii kitu. Wakati ulipotakiwa kuwa mkali ulikuwa baridi. Daktari amekuja kufanya kazi yake tu na sasa ameshaimaliza. Mpe ruhusa aende zake. Bi Maimuna alizungumza kwa uchungu huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Akarudi tena chumbani akawaangalia mwili wa Laila jinsi ulivyolala pale kitandani. Utasema sasa hivi atainuka. Bi Maimuna alilia kwa uchungu huku akimpapasa paji lake la uso. Nisamehe mwanangu, sikuweza kusaidia chochote katika matatizo yako mpaka leo imefika siku hii. Najua kuwa kuomba radhi sasa hakusaidii kitu, maana haitorejesha tena uhai wako, lakini siwezi kukuacha ukaondoka bila kuomba msamaha. Nilitegemea siku moja wewe na wenzio mtakuja kuistiri maiti yangu, lakini leo naiona maiti yako mbele ya macho yangu. Lakini imekuwa bora kwako mauti kushinda uhai uliokuwa nao. Nenda kapumzike mwanangu, Mwenyezi Mungu akupokee kwa rehma, akulaze pema peponi. Akamfunika shuka Gubi gubi. Bwana Harub alibaki ukumbini, hakuwa na hata la kufanya. Alikuwa kajiinamia huku kashika tama. Bi Maimuna, Mungu kampa nguvu, alibaki ndani akishughulikia maiti ya Laila mpaka alipomaliza taratibu zote. Sasa ilisubiri kukoshwa, ndipo alipomtafuta mumewe. Alimuona amejiinamia na akamtazama kwa uchungu, alitamani amvamie ammeze. Kukaa hivyo kama umeonewa ndo maana yake nini? Bwana Harub aliinua uso kumtazama, lakini asijibu kitu. Kisha karudi kama vile alivyokuwa mwanzo. Wewe ndiye uliosababisha kifo cha huyu kijana. Kama ungeliniruhusu kwenda chumbani kwao wakati ule, Hafidh asingelimuua Laila. We mwanamke nyamaza, nani kamuua Laila? Wewe ulikuwepo Laila alipokufa? Laila kafa kwa ahadi yake, hakuuliwa tena. Ishia hapo hapo, mwanangu mimi si muuaji. Ukitaka usitake, ukweli siku zote utabaki kuwa hivyo, na hakika kuwa Hafidh ndiye aliyemuua Laila. Wakati kinatokea kishindo kile, Hafidh alikuwepo chumbani. Wakati mimi ninapanda juu, nilikutana naye ngazini anashuka. We mama wa aina gani unaishadidia kuwa mwanao muuaji? Unafikiri mimi napenda? Nimezidiwa, ninajuta juto la Firauni kumzaa mtoto huyu. Laila naye pia mtoto wa watu, kweli huu umri wa kufa? We kizee usiokusha kuumwa, kila kukicha unajipya, hujafa. Leo mtoto mbichi kama Laila anakufa, hata moyo wako haukusuti? Bado ndo kwanza unamtetea mwanao. Mungu akushinde, mzazi wa aina gani wewe? Basi kosa gani alilofanya mtoto huyu hata haya ndiyo yawe malipo yake? Nitakuzabua mkono na wewe mfate Laila alipokwenda, maana naona umeshakuwa unasema sana. Laila kaanguka mwenyewe na ibaki kuwa hivyo, na ukijidai kuwa kimbelembele, litakalokuja kukufika utayaomba mauti na yasikufike. Sasa mimi ninakwenda kutoa taarifa kwao. Nataka ulifunge domo lako, umesikia? Ipo siku litakufika la kukufika wewe. Mwenyezi Mungu hatokuacha hivi hivi. Dua la kuku halimpati mwewe. Bwana Harub alianza kuondoka. Subiri kwanza, kabla ya kuwaita wazazi wake. Mwanao yuko wapi? Sijui, simu yake kaizima. Hata bado. Haya ndiyo maisha yao ya kila siku, Bwana Harub na Bi Maimuna. Kila siku kwao ni ugomvi tu, hakuna siku ikapita bila ya wao kuzozana. Siku zote rai zao zinakuwa tofauti. Mwisho Bi Maimuna hukubali kushindwa, lakini lake la moyoni keshalitoa. Alipinga vikali Hafidh kuoa, lakini Bwana Harub alimzidi nguvu. Sasa ndo hayo matokeo ya ukaidi wa Bwana Harub, lakini hata hivyo hajuti kwa yaliyotokea. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Toka alipoondoka Zahara, Bi Khadija alikosa amani ndani ya moyo wake. Hakujua kwa nini moyo wake haukutulia. Kila muda ulivyozidi kusonga mbele, yeye ndio wasiwasi unazidi. Kila alichokifanya hakiwi, akili yake haipo. Alihisi Zahara anachelewa kurudi. Alitaka kujua kilichoendelea. Hata baada ya Zahara kurudi na kumweleza mama yake kila kitu, lakini Bi Khadija ndio wasiwasi ulizidi na hata hakuweza tena kuzizuia hisia zake. Leo mbona moyo wangu unakwenda mbio sana? Nahisi kuna kitu kibaya. Hebu na wewe usianze mambo yako. Kitu gani kilicho kibaya? Sasa tumetulia, hakuna chochote. Bwana Ahmed alimvunja Bi Khadija. Hakuna chochote, mimi ni mama, hisia hii lazima ni ishara ya kitu, si bure. Sijui Saidi yupo salama huko alipo. Bi Khadija alionyesha wasiwasi wake. Hata likimfika balaa ni lake mwenyewe, ameyatafuta mwenyewe, stahili amkute, na sitaki kusikia jina lake linatajwa tena humu. Ahmed, Bi Khadija alimuita Bwana Ahmed kwa mshangao. Mara ilisikika sauti ya kengele ya mlango ikilia. Bwana Ahmed aliinuka kumtazama nani aliyogonga mlango. Baada ya kufungua mlango, alikutana na uso wa unyonge, macho yamemuiva, mwili wote umeroa jasho, akivuta pumzi mbili mbili.
Utasema huko alikotoka alikuwa anafukuzwa na mbwa kichaa. Haru, mbona hivyo? Salama lakini? Bwana Ahmed aliuliza baada ya kuona mgeni wake kazubaa mlangoni. Bwana Harub aliyakwepesha macho yake, hakuweza kumtazama mzazi mwenziwe usoni. Hebu pita ndani kwanza, kisha unieleze lililopo. Bwana Ahmed wasiwasi ulimshika. Bwana Harub bila kujibu chochote alivuta mkono Bwana Ahmed na kumtoa nje. Sikiliza mzazi mwenzangu, habari iliyokuwepo hapa si pazuri. Jikaze ndugu yangu, wewe mwanamme, ninajua kuwa una kifua, lakini nakuomba ustahamili kwa nitakayokuambia. Haru, kwa hisani yako usinichezee roho yangu, niambie kimetokea kitu gani, usinizungushe. Laila ametutoka. Eti Laila huyu wangu? Ndiyo, Laila huyu wetu. Mungu wangu, mbona hamkutuambia kuwa kama anaumwa? Hakuumwa, ni ajali tu. Aliteleza chumbani kwake akaumia shingo, ikawa ndiyo safari. Bwana Harub alidanganya. Oho, jamani Laila, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana Ahmed alizunguka huku akishika kichwa. Mara alisikia mshindo mkubwa. Alipoingia ndani alimkuta Bi Khadija kalala mlangoni amepoteza fahamu. Balaa gani tena hili, toba ya Rabbi? Bwana Ahmed alilalama. Bi Khadija baada ya kuiona hali aliyokuja nayo Bwana Harub ilimzidisha wasiwasi. Alihisi kama kuna kitu alipomwona anamvuta Bwana Ahmed nje, na yeye akawafuata kwa wizi. Alisikiliza habari zote zilizokuwa zinazungumzwa nje kabla ya hali yake kubadilika na kudondoka chini. Sasa baada ya kuzungumzwa habari za mazishi, Bi Khadija alimwahisha hospitali, wakichelea wasije kutoa majeneza mawili kwa wakati mmoja. Baada ya kupata matibabu, Bi Khadija fahamu zilimrudi, lakini ulikuwa ni upande mmoja tu wa kushoto na wa kulia hakufanya kazi. Alilala pale kitandani kimya na alionekana kama kapungukiwa. Hakutokwa na chozi hata moja, macho makavu, akiwa anaangaza huku na kule, akiwaangalia waliokuwepo pale karibu yake. Alimuona Zahra hajifai kwa vilio. Alijaribu kumsemesha kitu, lakini mdomo ulikuwa mzito, hakuuweza. Baada ya kuiona hali ya mkewe, Bwana Ahmed alionekana kuzubaa tu, alihisi kuchanganyikiwa. Huku kifo cha mwanawe, kule hali ya mkewe, aliona hii ndiyo siku yake. Sasa anamkumbuka Saidi, maana hakujua hata ashike wapi, abaki hospitali na mkewe ama akashughulikia mazishi ya mwanawe. Kote kote alihitajika. Hakuweza kumwacha mkewe kwenye hali kama ile, ukiachilia mbali yale maradhi thakili yaliyompiga Bi Khadija. Pia alionekana kama amechanganyikiwa kwa ile habari ya msiba. Zahra mwenyewe alikuwa hajiwezi, sikwambii tena amwangalie mtu mwingine. Mlango uligongwa na bila hata kusubiri ruhusa ulifunguliwa taratibu. Bwana Ahmed aligeuka nyuma kumtazama aliyeingia. Roho yake ilipata amani baada ya kumuona Ahmed anaingia. Sasa aliamini kweli wakati mwingine Mungu huipokea dua hata kabla hukuiomba, kwa sababu yeye anayajua yaliyokuwemo ndani ya nafsi zetu. Alimuona Ahmed kama malaika aliyetumwa mahsus kwa ajili ya kuwapa msaada kutokana na hali waliokuwa nayo kwa sasa. Kweli Mungu akikupa kilema hukupa na mwendo wake. Alikaribishwa vizuri, naye akakaribia, akatafuta sehemu akakaa. Baada ya kukaa, ghafla akili ilimruka hata akasahau kilichomleta. Baada ya kumwona msichana mrembo aliyejibanza pembeni huku akilia kwa uchungu. Hakuwahi kuiona sura hii kabla, lakini haikuwa ngumu kwake kumtambua. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata. Je, Bi Khadija atashughulikiwa na nani? Na Laila naye atazikwa na nani?
Ulikuwa nami Uncle Bello.